Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na vile vile nazihusia nafsi za nyinyi wenzangu mliohudhuria hapa kutokana na suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allahu Jalla Sha'nu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu wamefaulu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotuletea, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema kama hii, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wahisani hawa ambao wameturuzuku na chakula, ambao wamepata shida, wamepata tabu kutoka kule walikotoka, wakaja mahali kama hapa kwa ajili ya kutenda yale ambayo yatawasaidia kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, kupitia dua zenu tumefika na tumeleta amana ya Waislamu kwenu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ustadha atatuongoza hapa, tutapeana amana iwafikie nyinyi. Na kama nilivyowaahidi, nina imani Waislamu wanatutizama hivi sasa, na imani kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu wako ambao watajitokeza, basi tutawaelekezeni waje hapa ama watupe tuwaletee tena, kwa sababu twahisi chakula hichi hakiwatoshi. Ni kweli ni kingi, lakini twahisi kwa idadi yenu chakula hiki hakiwatoshi. Na mimi nachukua fursa hii kutoa mwito kwa Waislamu popote ulimwenguni mulipo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa khairat, ni mwezi wa kuchuma. Basi tuwatizameni Waislamu hawa waliokuzunguluka Tiribe. Ukame umejaa nchini, ukavu tumeuona, tumepita kuanzia tulikopita huko, tumeona namna gani mashamba yalivyokauka. Hawa ni wahitaji kama wahitaji wengine. Kwa hiyo wasiliani nasi ili nanyi pia muchangie kwenye kheri ya kuwakumbuka ndugu zenu wahitaji katika swala zima la kupata chakula. Allah subhana asema ndani ya surati Dahri, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na wanawalisha chakula, achilia mbali kuwa chakula kile wao wanakipenda, maskini, mayatima, wafungwa, wanasema kimoyomoyo, bila shaka tunawalisheni nyie kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hatuhitaji kwenu shukurani wala jaza ya aina yoyote ile. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, hakika yetu sisi tuna hofu kwa Mola wetu siku ambayo kwamba shari itaenea. Kwa hiyo kukumbuka hili Muislamu kuwa kuna siku shari itaenea katika ardhi, ila itakuwa ni wepesi, itakuwa ni raha, itakuwa ni hifadhi kwa wale ambao kwamba wamewalisha wahitaji hawa. Basi tuwakumbukeni ndugu zetu hawa na wengineo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina mengi ya kusema, ustadha anatuongoza hapa tupate kufikisha amana ambayo Waislamu wametutuma kuileta hapa Zunguluka Tiribe, kaunti ya Kwale.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Karibu mwezi mwema tulikusubiria, ni nyingi zako neema nashindwa simulia. Mwanzo wako ni rahma, Mtume katwambia, twamuomba Karima rahma kutupatia. Nyoyo zinatamani